Leo nataka nizungumze kuhusu karma. Si unaijua? Karma siyo laana inayokufuata bila sababu. Karma ni kivuli cha matendo yetu. Kila neno tunalolisema, kila tendo tunalolifanya na kila uamuzi tunaouchagua leo ndiyo mbegu ya kesho yetu. Watu wengi huamini wanabeba mabalaa ya vizazi, lakini ukweli ni kwamba tuna mamlaka ya kubadili mwelekeo wa maisha yetu. Huenda ulizaliwa kwenye mazingira magumu, lakini haukulazimishwa kuishi kwenye mazingira magumu milele. Unaweza kuwa mwanzo wa baraka mpya katika ukoo wako. Ndiyo, karma inatufundisha uwajibikaji. Ukipanda wema, utavuna amani, na ukipanda chuki, utavuna majeraha. Hivyo basi, badala ya kuogopa laana za nyuma, jenga uamuzi mpya leo. Samehe, fanya kazi kwa uadilifu, tenda haki hata pale ambapo hakuna mtu anayekuona. Usijiite mtu wa mkosi, jiite mtu wa mabadiliko. Usijiambie eti ndivyo tulivyo kwenye familia yetu. Sema hivi, ndivyo tulivyokuwa, lakini mimi nachagua kuwa tofauti. Baraka huanza pale mtu mmoja anapoamua kuvunja mzunguko wa makosa na kuanzisha mzunguko mwema, na inawezekana huyo mtu akawa ni wewe. Leo chagua kupanda wema, kesho yako itakulipa kwa heshima. Naitwa Isaac Mwacha, nikutakie tafakari njema panapo majaliwa.